Haya, niko hapa nje katika nyumba ya utamaduni ya Iran ambako leo kuna tukio linafanyika, na hapa niko na walinzi, na hawa walinzi ni walivyoniambia wenyewe kwamba ni Waislamu na Iran ni taifa la Kiislamu, lakini kilichonishangaza zaidi ni dhehebu tofauti. Iran ni Washia, ehe, na nyie mmeniambia ni wakina nani? Wasuni. Sasa mimi ningependa kujua Washia wa Iran ambao ndo mabosi wenu mnaishije nao ikiwa nyie ni Suni? Kuna ubaguzi au mko nao salama?
Ubaguzi hakuna. Ubaguzi hakuna kwa sababu kama ilivyozungumzika dini ni moja, dhehebu ni vile tu tamaduni wa kwenda upande wa pili, lakini
Kwa hiyo wao wakiwatizama hawawatizami kimadhehebu, wanawatizama kama ndugu zao.
Hamna.
Aha. Maana nimeongea pia na mfanyakazi Mkristo na yeye pia anasema hivyo hivyo, atizamwi kama Mkristo, abaguliwi kama Mkristo.
Hamna.
Okay. Kwa hiyo kile tunachokiona kule kwa Wairani wakifadhili Hamasi ambao ni Suni, wanashirikiana na Muslim Brotherhood wa Egypt ambao ni Suni, ndio tunachokiona na hapa.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo hapa ni watu ni umoja na ubinadamu na haki.
Umoja. Binadamu na haki.
Ukiona wafanyakazi wana furaha kiasi hiki, basi ujue kweli mabosi wao wanaishi nao vizuri.
Sana.
Asanteni. Na wewe kakaangu hapa, wewe unafanya kazi hapa?
Eh, eh,
Eh?
Sasa huyo ndo Mwirani sasa.
Unaitwa nani?
Ila huyo Mwirani mweusi.
Naona huyu yuko na shati t-shirt ya Khamenei kabisa.
eh, mimi
Kwa hiyo nawe unafanya kazi hapa? Ehe, wewe ni dini gani?
Mkristo.
Ah, la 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 la. Wewe Mkristo.
Umeona?
Ah, kweli Iran wametisha.
Sasa
Na ehe, hebu niambie kufanya kazi na taifa ambalo hii taifa linaitwa Islamic Republic of Iran, yani taifa ambalo la Kiislamu linaendeshwa Kiislamu. Wewe ni Mkristo unafanya kazi hapa, unabaguliwa?
simu
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu
Ehe.
ili uone hii takwimu.
nimeingia katika ni sawa ni jamii ya Uislamu, lakini sichukuliwi kama ni Mkristo, sibaguliwi, sibaguliwi, tunashare kila kitu.
Usiniambie, haubaguliwi kabisa.
Maana tunasikiaga wenzetu wanasema kwamba kule hawaruhusiwi kushika hata vikombe vyao, na ukiangalia mimi kitengo changu ni kile ambacho cha kusevia sevia, unaona.
Eh. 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 Eh, unawasevia watu vizuri kabisa.
Kwa hiyo tunaishi nao vizuri kama ndugu, na tena zaidi ya ndugu.
Hawakuiti kafiri.
Hapana, hapana, hamna,
Hilo neno hamna.
Hamna kabisa.
hamna neno kafiri,
Na uwaone wakibaguana na hao Wasuni wa hapa.
hapana.
Hawabaguli. Kwa hiyo wote hapa mnaishi kwa umoja kabisa.
Na kwanza tumekuwa tukitembelea misikiti ya Wasuni,
Family kabisa, family.
Usiniambie mnatembelea hadi misikiti ya Wasuni. Kwa hiyo hapa kinachoangaliwa zaidi ni ubinadamu.
ubinadamu. Na mzee alipenda, yani mzee alipenda amani, ubinadamu.
Eh.
Kwanza unaweka dini pembeni, ubinadamu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Patrick Pascal.
Patrick Pasco. Asante sana. Haya.
Haya.
Umeona?